Yo, tupo na Sex Lady wa Bongo Flava, Diva Divana, ametoka Planet Bongo East Africa Radio kutambulisha ngoma yake mpya ambayo inafanya vizuri sana kwenye digital platform. Kama unamfuatilia kupitia Instagram yake, kupitia TikTok, YouTube, unaona zile challenge ambazo zinafanya vizuri. Kitu ambacho nimekipenda Divana ni kuja na style tofauti ya kufanya promotion ya ngoma yako. Unaona unashirikisha wasanii wengi sana. Niambie kwanza ushirikiano wa wasanii ukiwa unawafuata kurekodi ili mtengeneze promo huo unakuwa vipi?
Najizima tu data, nawaomba, nawaambia, naombeni mnisupport tufanye kwanza unakuta tu wenyewe tayari washajua ngoma. Kwa hiyo inakuwa mkikutana, tufanye zetu basi andazi hiyo. Mimi sikupanga kama tunaanza na wasanii. Ila wasanii ni watu ambao ni wamenizunguka, ndio washikaji zangu kwa sababu niko kwenye muziki, niko kwenye industry. Washikaji zangu wengi ni wasanii. Kwa hiyo najikuta kwamba nikikutana nao na mimi nahitaji kufanya promotion ya nyimbo, njoo tucheze, na yeye ni msanii anaonekana. Kwa hiyo hivyo watu wanaichukulia hivyo, lakini ni mmoja wa watu tu ambao niko nao na roll nao siku zote, ni washikaji zangu. Yeah.
So kwamba labda sometime wengine wanahisi unawaharibia ratiba zao, bwana unapiga simu unatoka zako Mbezi unamfuata kama Jux Sinza hivi au unamfuata Test Chocolate wapi?
Hapana, simharibii mtu ratiba yake hata siku moja.
Naona kama love ni kubwa, sijaona hichi kitendo muda, ndio maana nauliza.
Hapana. Yaani ni love tu anaojaribu kuionyesha na I appreciate kwa kweli. Yeah, kweli.
Hapa katikati ma ex wamepigwa sana madongo. Divana alianza Mario Halahala DX Staki, akaja mzee wa Bwaxi, akikutana na ex wake atampakia mkongo. Wewe tena ndo kabisa andazi na ex unachagua zako andazi, andazi na bia unachagua bia. Nataka nijue kuna tukio yote ambalo ulishai kupigwa na ex wako ambalo unasema bana, mimi hata ukiniwekea andazi na ex naenda kwa andazi, andazi labda ex na bia naenda kwenye bia.
Na sasa ukiongelea matukio ya ex, matukio ya ex mnyama bwana. Ex hao wanakuwaga ni mnyama, wanacheza kama pele. Yaani hawaeleweki, waongo sio waongo, wanyanyasaji sio wanyanyasaji. Yaani ni mradi tu akutese. Yaani mwisho wa siku unajikuta kwenye mahusiano kama umeumbwa kuteseka tu. Kwa mpaka ukitoka mwenyewe kilo zishapungua, ushapauka vya kutosha. Ukija kurudi tena huko kwenye usingo ndo unajikuta unajitafuta tena, unaanza kujitafuta upi. Lakini yani mpaka kumuongelea ex ni maana kwamba sina specific kwamba sasa ex alinipiga tukio hili. Yaani ex ana matukio. Unamjua ex, ex ana matatizo. Yaani
Nataka moja ushare ambalo wewe linakuhusu ambalo ushaipata kutoka kwa ex wako.
ex anakupiga yani anakupiga tukio kiasi cha kwamba akili yako inaganda, unapata ganzi. Uweze hata kulitafuta hilo kitu chake alichokifanya. Yaani ex ni anakupiga matukio mpaka mwenyewe unajuta. Kwa hiyo mimi sina specific kwa sababu hapo ukiongelea ex inabidi sasa nijiulize pia ni ex wa mwaka gani. Kwa sababu kila ex anakuja na swala lake. Yeah.
Kwani una ma ex wangapi mpaka unasema kila
Mimi wawili tu umesema.
hao ndio ambao ushakuwa nao kwenye mahusiano, maana wawili tu?
Wawili tu. Ex mimi ni wawili na katika hao ma ex zangu wawili kila mmoja amenipiga matukio kivyake. Yaani ambayo yanatosheka kabisa.
Ripoti za hii ngoma kwenye club, maana target nahisi ni kwenye club ina bang sana. Mimi juzi kati nikopo kiwanja kimoja hapo Sinza, wakati inapigwa watu walikuwa wanashangilia vibaya mno sana kwenye andazi na bia. Wewe ripoti umezipata vipi kwenye club labda?
Club kiukweli nimepata ripoti ni nzuri sana. Watu wana enjoy, ngoma ni kali, watu wamependa. Kwa kwangu mimi ni kitu kizuri sana na ninafurahi. Na ninaomba watu waendelee kunisupport, waendelee kunipa support, waendelee kuisikiliza na yeah, tuifanye ngoma iwe kubwa zaidi ya.
Nimeambiwa Lulu Diva kabla hii interview ambayo umeonyesha hapa, tujaanza interview ambayo ili trend, Lulu Diva kumbe katika kipindi kile alikuwa tayari kabisa kwenye hatua za mwisho za kutaka kuolewa au kufunga ndoa. Kipi kilitokea hiyo ndoa ikashindikana sasa kufanyika?
Jini tusimkata kamba, watu wanaroga. Yaani watu wanaroga sana. Yaani usiseme, yani riski mantasha na aliyeniroga Mwenyezi Mungu anakuona. Wewe binadamu kama mimi tutakutana, milima ikutani, ila mimi na wewe sisi ni people, tutakutana popote pale.
Unaposema wameroga kuhusiana na ndoa yako unamaanisha nini?
Watu bwana wewe, husda, husda, husda. Ndoa haipo tena. Sijioni pia.
Kwenye ndoa.
Sijioni, najitafuta nini kila nikiangalia ndoa, nikitafuta, nikiswali, nikiamka, nikilala, naiangalia hivi, hamna. Nikiangalia hivi hamna. Ukija ukimwangalia mtu, unajua ndoa bana, mimi nadhani watu kwenye mahusiano ambao labda kuna watu ambao wanatamani kunioa au mtu anataka kuwa tuwe kwenye ndoa. Lakini mpaka tufike kwenye ndoa it's not easy. Ndoa ina vitu vingi. Ndoa ina mambo mengi, kukubaliana mpaka ufike hatua uolewe, uwe mtu mke wa mtu na mwanaume awe na utayari, muelewane. Bro uolewe na mtu ambaye hamuelewani.
Nioe mimi nioe labda. Usio niolewe mimi nioe.
Uoe,
Mimi
Kumrazi. Yaani uoe mwanamke ambaye hamjaendana au hamuongei lugha moja. Ndugu yangu, hicho kinakuwa ni kitengo au ni manispaa ya ugomvi ya jiji, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi itakuwa ni ugomvi kila siku. Mimi nimeshuhudia watu ambao wanapendana wakafikia kwenye ndoa, wakaoana na wakaachana, na watu wanaopendana na wakafika kwenye ndoa na mpaka saizi wapo wanadumu kwenye ndoa zao, na kuna watu ambao walikurupuka tu kwa ajili ya kutaka kuiga na ndoa hazijawafikisha popote. Kwa hiyo kupitia hayo mafunzo yangu madogo, mimi ninasema kwamba hakuna mwanamke ambaye hahitaji ndoa. Mimi ndoa ni rehema Mwenyezi Mungu akaniandikia, nikiwa nayo nikiipata sawa, nikikosa pia wala sitolalamika na wala sitoumia popote, manake sina ndoa, sina mume na sikosi chochote kile. Kwa hiyo sasa, na kuna wale ndugu zangu na washikaji zangu, wewe hujaolewa mpaka sasa hivi. Ukiolewa wewe inatosha bro. Usinilazimishe mimi niingie kwenye mahangaiko. Mimi najua ukiolewa ndio imeisha, kumbe kuna kulala bila nguo. Wewe
Hata ukikasirika utakiwa mmeo, utakiwa kumkasirika.
bado umpikie, alafu hela ya kwako kumbe zinaitwa ni hela zetu, we uzimie, uogopi? Ah, sitaki. Hiyo ndoa tutakutana.
Cha mwisho hichi, wakati mimi nasikia hizo story niambia moja sababu mbafanya Lulu Diva asiingie kwenye ndoa ni kwamba ana matumizi makubwa sana ya pesa, yani kwenye mahusiano, yani Lulu Diva na mtu wa kuspend sana. Ni kweli kwamba Lulu Diva unatumia mkonja mwingi sana unapokuwa kwenye mahusiano labda?
Yaani hao mahusiano ndo nayatumia mkwanja, na yapa mkwanja au ananipa mkwanja au mimi naomba hela.
Yani una matumizi hapana, una matumizi makubwa sana kwenye pesa mpaka mtu kwenye mahusiano.
Sasa matumizi ya pesa hivi jamani, hii dunia kila kitu ni hela. Yaani ukiangalia tu, ukiangalia TV kingamuzi ulipie. Yaani hamna kufanya bure. Ukinywa maji basi yale maji umelipia Dawasco. Umeme umelipa TANESCO. Yaani kila kitu ni hela. Kwa hiyo ina maana huwezi kusema eti kwamba matumizi, yaani wanaoongea hivyo ni waoga na waoga wa maisha. Yaani lazima ukiwa kwenye mahusiano mtu akuchangamshe, akufanye uwaze pesa, uwaze kutafuta hela. Sasa niwe na mahusiano afu si nitakuwa na kunyanyasa kijinsia. Kwa sababu nisipokuomba hela ninakunyanyasa kijinsia, kwa sababu nitakufanya uzorote usifikirie kutafuta hela.
Lazima kwa muombe ili umchangamshe.
Nikuchangamshe akili. Lakini mwisho wa siku pia mimi sio yule mwanamke ambaye nitaketi nisubirie hela yako tu ndio inisaidie. Mimi naweza pia sikuhuna na tukasaidiana, ndio maana napambana. Lakini hela mwanaume ndio iko mbele siku zote. Mwanaume ukiwa na 10,000, mimi nikiwa na 50,000 ndani tunahesabu tuna 10,000.
Ndio tunatumia hiyo hiyo bado.
Hiyo 10,000 kwanza.
Yes. Niambie ushauri wako kwa mashabiki zako na wote ambao labda sometimes unaweza kwenye simu ex anakucheki una kwenye penzi jipya, unashauri nini kuhusiana na hii ngoma yako pia?
Ya, wewe focus tu na mahusiano yako ndugu yangu. Ukijiroga tu ukaenda pembeni ukarudi kwa ex. Ex harudiwi. Rule number 1, never go back to your ex. Nigga. Rule number 2, read again. Rule number 1, never go back to your ex. Ex ni ex tu. Mbwa yule. Ex ni ex tu ndugu yangu. Utateseka.
Kwa mfano ukutana na ex wako sasa hivi utamfanyia nini?
Ex inategemea nakutana naye wapi.
Labda kama kwenye mizunguko tu ya kawaida hivi mlimani tuseme town Kariakoo kwenye show kaja amehudhuria kwenye show yako.
Ex kwanza najua atakuwa amechoka. Kwa hiyo nitakachofanya nitamtafutia maji au soda baridi kwanza anywe, atulie. Akija kiujinga ujinga namuitia mwizi. Yaani ex inategemea unakujaje. Ukija vizuri na kupiga na soda ya baridi, unatulia kidogo. Ex unywe maji kidogo.
Akija kiwengi wengi unamuitia mwizi.
Mwizi. Mwizi, mwizi upigwe uzimie.
Thank you so much, Diva.
Asante sana.